Tunaelewana? Tumesema namna ya kutumia wakati na fursa vizuri ni kuangalia jinsi unavyoenenda. Sasa kipengele A ni kufanya tathmini ya kweli ya maisha ya siku kwa siku. Kufanya tathmini ya kweli ya maisha ya siku kwa siku. Hili wazo nalipata wapi? Nalipata kwenye Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Sulemani anasema, nikaona, I came to realize, nikaja kuona, nikagundua. Ukisoma mistari iliyotangulia, Sulemani alikuwa kwenye mfululizo wa kuyatathmini maisha. Kwa hiyo namna alivyofanya tathmini ni kama fananisha hivi, maisha ni kama gari. Kwa hiyo aliamua kushuka kwenye maisha, akaamua kuyatazama maisha hayo yanaenda, akaanza kuyatathmini maisha. Kwa hiyo watu wenye hekima hawakai kwenye gari la maisha muda wote yanaenda. Ni watu ambao kuna wakati they pull back from life. Ni watu ambao wanajitoa hivi kwenye maisha, halafu wanaanza kuyaangalia maisha. Hivi ninaenda sawa sawa? Hivi hii biashara inaenda sawa sawa? Hivi hii biashara inatengeneza faida? Hivi hii ndoa tuko mahali sawa sawa? Sio mnaenenda tu. Usienende kama watu wasio na hekima. Watu wasio na hekima wanaenda tu bora niende. Ni watu ambao kwenye zamani za uovu na wenyewe wanaenda na muda, lakini watu wenye hekima they pull back, wanaanza kujitathmini, wanajitazama, wanaangalia kipi hakiendi sawa sawa. Ndio maana katika hii tathmini Sulemani akasema, kuna kitu hakiko sawa. Kuna watu wenye hekima lakini wanashinda njaa. Kuna watu ambao wana ujuzi lakini hawana upendeleo. Hiyo tathmini aliipata, hayo majibu aliyapata baada ya kupull back, baada ya kujitoa kwenye maisha kwanza, halafu akayaacha maisha yaende, ayatathmini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wenye hekima sio watu ambao wanakimbia tu muda wote.